Karibu katika Kubobea Andikoni, kipindi ambacho tunaingia ndani katika kuchunguza maandiko matakatifu kwa kina. Na katika mfululizo wa masomo yetu 13, leo tupo katika somo la 8 ambalo lina kichwa kinachosema Yesu ni wa tofauti. Na juma lililopita tuliangalia Yesu na Uislamu. Leo tunakuja kuangalia Yesu ni wa tofauti. Na hapa tutaangalia mfano ambao umewekwa katika kichwa kidogo ambacho kinasema chakula cha jioni pamoja na Yesu, Buddha na Muhammad. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa namna ambavyo umezidi kutukirimia uhai. Muda huu ambapo tumejihudhurisha mbele zako ili tuweze kukusikia ukinena nasi, fungua akili zetu tuweze kuelewa katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Fikiria ni katika chumba kimoja ambapo kuna Muhammad. Unamwona Muhammad amesimama. Muhammad ambaye yeye alikuwa na mafundisho makubwa ambayo aliyaweka katika Qurani na akaanzisha jamii ya Uislamu. Lakini pembeni yake yupo Buddha. Buddha huyu ambaye aliacha maisha yake ya kifahari na akaamua kujitenga kwenda mbali kidogo ili aweze kuchunguza siri ya namna gani mtu anaweza akaishi maisha ya furaha na kuepukana maisha ya huzuni, magonjwa na mateso, yaani kuifikia nirvana inaitwa hivyo. Lakini pia pembeni kuna Krishna, na huyu Krishna ambaye ameelezwa vizuri katika Bhagavad Gita, nilisema katika masomo mawili yaliyopita huko nyuma, akitoa hekima kuhusu wajibu, haki na ibada. Yuko hapo, kwa hiyo wako wote pamoja. Na picha unayoweza kuitazama ndio mawazo ambayo watu wengi wanayo wanaosema ya kwamba dini zote ni moja, yani dini zote ni sawa, dini zote zinafanana, jambo lisilo sahihi kabisa, kwa sababu ndio kuna mambo kadhaa ambayo dini nyingi zinafanana, lakini kuna mambo makubwa au misimamo mikubwa ambayo inatofautisha kabisa dini zote hizo. Na huenda Buddha angesema kwamba kuna njia, yani katika hayo maelezo ambayo wangeelezana hapo katika meza hiyo ya chakula, labda Buddha angeeleza ya kwamba kuna njia 8 ambazo mtu anatakiwa azifuate ili kuweza kufikia au kupata maisha ya furaha. Na angeendelea kueleza ya kwamba mtu anatakiwa awe na juhudi binafsi ambazo anatakiwa kupambania na ili kuhakikisha ya kwamba maisha yake yanakuwa ya furaha. Kimsingi shauku ya Buddha kubwa ilikuwa ni kuleta nuru ya kiroho au nuru ya amani kwa jamii yote ya watu. Lakini Muhammad hapo angesema ya kwamba wokovu unapatikana kwa njia au kwa nguzo 5 ambazo ni kufunga, hija, kutoa sadaka, kusali, kukiri ya kwamba Muhammad ni nabii wa mwisho. Hizo ndizo njia 5 ambazo Muhammad angezitetea ya kwamba ili uweze kuwa na maisha mazuri au maisha ya haki katika ulimwengu lazima ufuate hizo njia 5. Lakini Krishna hapo ambaye ameelezwa vizuri katika Bhagavad Gita angesisitiza umuhimu wa kuifikia moksha ambayo alieleza kabisa juu ya swala la mzunguko wa maisha, ya kwamba mzunguko wa maisha ya mtu kuzaliwa, kufa na kuzaliwa tena, kuzaliwa, kufa na kuzaliwa tena, kusingeisha mpaka deni la huyu mtu au deni la matendo ya nyuma ya mtu lingekuwa limelipa. Baada ya hao kuwa wanaendelea na mazungumzo hayo, fikiria Yesu anaingia ghafla. Lakini anavyoingia yeye anakuja na mtazamo tofauti, yuko tofauti kabisa na hawa watu wote. Kwanza upekee wake ambao anaanza nao unadhihirika wazi, kwa sababu yeye anaanza tofauti kabisa na watu wengine kueleza ya kwamba Sio kwamba yeye anafundisha tu kwamba watu wanatakiwa kuishi kwa namna gani, bali yeye ndiye njia ya kuwawezesha hao watu waweze kuishi hivyo. Haleluya. Yesu anaendelea kusema ya kwamba yeye si kwamba anafundisha tu, bali yeye ni Mungu. Yaani yeye ndiye njia na ndiye Mungu ambaye anatakiwa kuwawezesha hawa watu waweze kuishi hivyo. Lakini pia kwa huyu Bwana Krishna, juu ya swala la kuishi kufa na kuzaliwa tena, kuishi kufa na kuzaliwa tena mpaka deni limelipwa, Yesu yeye angeeleza katika mtazamo wake ya kwamba yeye sio kwamba anarejesha maisha mapya na kumwezesha mtu kuwa na maisha mapya tu, bali yeye amelipa deni. Yaani hilo deni la maisha ya dhambi ambayo mwanadamu anaishi, yeye Yesu ameshalipa. Kiasi gani Yesu yuko tofauti na hawa watu wengine? Yesu hakuja tu kutoa hekima ya namna ambavyo watu wanatakiwa kuishi, bali alikuja kuonyesha hekima ambavyo watu wanaweza kuishi na maisha yao yanaweza kufanana na yeye. Desturi za kiroho zinazotakiwa aliziishi. Hakuonyesha watu wanatakiwa waishi tu vipi, aliziishi yeye mwenyewe, lakini pia alikuwa anajitangaza ya kwamba yeye ni Mungu. Katika sura hizi zinazofuata kuanzia hii sura ya 8 na kuendelea, tunaangalia namna gani ambavyo kuna ushahidi mwingi wa kihistoria ambao unamweleza Yesu kwamba aliwahi kuwepo na kwamba yupo na kwamba ataendelea kuwepo, na zaidi ya yote ya kwamba Yesu ni Mungu. Lakini pia tutaona kwa namna gani Yesu anasimama kama mpatanishi katika historia ya wakati, lakini pia ni namna gani Yesu yuko tofauti na dini zingine zote na juu ya misimamo yake ambayo anayo, ambayo watu wote wanaomwamini yeye wanatakiwa wawe nayo, kwa sababu ni misimamo ambayo ni kwa ajili ya umilele wa hawa watu wote ambao watakiri au wataeleza wazi wazi ya kwamba wanamwamini. Zaidi ya yote tutaangalia ushahidi wa kihistoria na ushahidi wa kinabii, yani wa kiunabii wa Biblia kama ulivyoelezwa. Kwa mfano, kwa vitabu vichache tu ambavyo vimeeleza juu ya kuwepo kwa Yesu na juu ya kwamba Yesu atakuja na akaja. Kwa mfano Mika 5 iliyotabiri kuzaliwa kwa Yesu kule Bethlehem, lakini pia Zaburi 22 ikielezwa juu ya kukataliwa kwake, na hatimaye Danieli ikieleza series au utaratibu au mfululizo wa matukio kadha wa kadha mpaka kuzaliwa kwake Yesu katika Daniel 9 fungu la 24 hadi 27. Sasa baada ya kuangalia huu utangulizi mfupi, inabidi tuje kwanza tulijibu swali madhubuti. Na hili swali linasema, ni nini kinachomfanya Yesu kimsingi kuwa tofauti na viongozi wengine wa kidini? Nini ambacho kinamfanya Yesu kuwa tofauti na hawa watu wote ambao nimewataja, hawa baadhi na wengineo ambao hatujawataja katika masomo haya yaliyopita? Nitaenda kusema mambo manne makuu ambayo ndiyo misingi ya jibu la hili swali ambalo linaulizwa ya kwamba ni nini kinachomfanya Yesu kuwa tofauti na viongozi wengine wote wa kidini. Moja, Ukristo hauwezi kuwepo bila Yesu. Yaani Yesu Kristo ndiye msingi wa dini ya Ukristo. Ukristo unaelezwa katika Biblia ya kwamba ili uweze kuwa Mkristo ni lazima uishi kama Kristo. Yaani ni lazima uwe kama Kristo alivyoishi. Tofauti kabisa na Uislamu na Ubudha au Uhindu ambavyo kwa nadharia inaelezwa kabisa ya kwamba waasisi wake wanaweza kuwa hawapo, lakini hizi dini zao zikaendelea. Lakini ni tofauti na Ukristo. Ukristo hauwezi kuendelea kama Yesu ataondolewa katika picha. Ni lazima Yesu awepo katika picha ya mbele, ambayo hiyo ndio itafanya watu waweze kuakisi namna picha inavyoonekana na waweze kuishi maisha ya Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anasema katika Yohana 14 fungu la 6, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo dini zingine zinaweza kuendelea hata pasina waasisi wake, lakini Ukristo hauwezi kuendelea pasipo Yesu. Hilo ndilo jambo la kwanza kabisa. Lakini jambo la pili, Yesu alidai kwa namna ya pekee kuwa Mungu kamili na mwanadamu kamili. Huu ni utofauti kabisa na dini zingine. Hakuna mahali ambapo Muhammad, Buddha wala Krishna walitoa madai ya kwamba wao ni Mungu. Bali Muhammad yeye anaeleza ya kwamba yeye mwenyewe hajui nini kitakachotokea katika siku ya Kiyama. Lakini Yesu yeye anaeleza ya kwamba yeye ni Mungu, na unaposoma katika kitabu cha Wakolosai 2 fungu la 9 imeandikwa, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Maana yake Mungu amedhihirishwa kimwili kupitia Yesu Kristo, na yeye amekuwa mtimilifu wa uungu wote katika namna ya mwili. Lakini swala la tatu, maandiko ya pekee yanaunga mkono uhalisi wa matukio yanayomhusu Yesu. Kumekuwa na watu wengi na waandishi wengi, wanahistoria wengi ambao sio wa Kristo, na tutaangalia hapa mbele hapa, ambao wameeleza wazi wazi juu ya uwepo, kuwahi kuwepo kwa Yesu Kristo na juu ya namna ambavyo Bethlehemu na kuzaliwa kwake, kuishi kwake Yerusalemu, kuishi kwake Nazareti, yote hayo yamedhihirishwa ya kwamba ni kweli tupu na hakuna udanganyifu wowote. Kwa mfano, kuna huyu ambaye anaitwa Tacitus, lakini kuna Pliny, kuna the Younger and Josephus, ambao hawa hawakuwa Wakristo, lakini katika maandishi yao wamedhihirisha wazi wazi ya kwamba uwepo wa Yesu ni kweli. Lakini sio hao tu, hata katika Biblia kumekuwa na manabii wengi ambao wameeleza juu ya uwepo wa Yesu Kristo na juu ya unabii ambao ulikuwa umetabiriwa juu ya kuja kwa Yesu Kristo ambao ulitimia. Kwa mfano, katika Isaya tunaambiwa Yesu ni mtumishi anayeteseka, na ndivyo Yesu alivyoishi, aliteseka kutokana na matatizo ya wanadamu. Lakini pia Mika 5 fungu la 2 inaeleza juu ya kuzaliwa Bethlehem kwa Yesu. Lakini pia Zaburi 22 kama nilivyokwisha kusema hapo katika utangulizi inaeleza juu ya kukataliwa kwa Yesu Kristo, na Daniel 9 fungu la 24 hadi 27 ikieleza wazi wazi juu ya mfululizo wa matukio yote ya Yesu. Lakini pia kuna maandishi au magombo katika bahari ya chumvi yaliyogundulika katika mapango ya bahari ya chumvi ambayo yanatoa ushahidi kabisa usiopingika kwamba Yesu unabii wake uliotolewa ulitimia. Lakini jambo la mwisho kabisa, jambo la nne, Yesu hubadilisha mioyo. Na kwa hakika mafundisho ya Yesu yanayoeleza juu ya upendo, lakini pia yanayoeleza juu ya msamaha, yanayoeleza juu ya unyenyekevu, yanayoeleza juu ya namna ambavyo mwanadamu anatakiwa kuishi, tunaona yanabadilisha maisha ya watu wote ambao wanakubali kuwa Wakristo. Pale wanapoamua kuishi kama Kristo alivyoishi, kwa hakika maisha yao yanaonekana waziwazi yakiwa yamebadilika. Kimsingi tabia ya Yesu huvuka mipaka ambayo wanadamu tunaweza kufikiria, huvuka viwango, huvuka vina ambavyo wanadamu tunaweza kufikiria. Katika Yohana 12 fungu la 32 Yesu anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Kwa hiyo kama tutamuinua Yesu, kama katika maisha yako utaamua umuinue Yesu na umwamini kama yeye ndiye chanzo cha kila kitu katika maisha yako, kwa hakika tunaambiwa utavutwa kwake. Sasa hebu tuangalie Injili kulingana na watu wasio wa Kristo. Tasoma nukuu hapa kadhaa ambazo watu ambao sio wa Kristo wameziandika wakieleza Injili pasipo wao kujua juu ya namna ambavyo Kristo ni wa kweli na Kristo ni Mungu na Kristo ndiye ambaye wanadamu wote wanapaswa kufuata mifano yake katika kuishi. Nitaanza na mtu wa kwanza kabisa ambaye ameandika katika kitabu chake Tacitus Annals, Moses Hadas, The Modern Library. Imeandikwa, huyu Tacitus anasema, huyu alikuwa ni mwanahistoria wa Kirumi katika miaka ya 116 baada ya Kristo, na aliandika, Nero aliwatwika lawama kundi lililochukiwa kutokana na machukizo yao, walioitwa Wakristo na wananchi. Kristo ambaye kutoka kwake jina hilo lilipatikana, alipata adhabu kali wakati wa utawala wa Tiberius mikononi mwa mmoja wa waendesha mashtaka wetu Pontio Pilato. Mwandishi mwingine anaitwa Pliny the Younger. Huyu alikuwa ni gavana wa Kirumi. Hawa wote ni Warumi ambao wanadhihirisha ukweli kabisa wa kutokea kwa hiki kitu. Warumi katika maandishi aliyoyaandika mwaka 112 baada ya Kristo, aliandika kwa Mfalme Trajan kuhusu Wakristo, akimtaja Kristo kama yule waliyemwabudu. Pliny aliandika, walikuwa na desturi ya kukutana katika siku maalum kabla ya mapambazuko, ambapo waliimba kwa zamu wimbo wa Kristo kama kwa Mungu na kuapa kwa kiapo cha heshima, si kwa matendo yoyote maovu. Mwandishi mwingine anaitwa Suetonius, mwanahistoria wa Kirumi mwaka 121 baada ya Kristo. Alimrejea Mfalme Claudius kuwafukuza Wayahudi kutoka Rumi kwa sababu walikuwa wakisababisha vurugu mara kwa mara kwa uchochezi wa mtu aitwaye Kristo. Mvuto wa Yesu ulikuwa mkubwa sana hata kuondoa utulivu huko Roma. Mwandishi mwingine anaitwa Talmudi. Huyu aliandika kitabu cha sheria na maadili ya Kiyahudi, na maandiko yake yanaeleza usiku, yani mkesha wa Pasaka, Yesu aliwekwa msalabani kwa siku 40 kabla ya kutekelezwa kwa hukumu. Mpiga mbiu alitoka na kupaza sauti, anakwenda kupigwa mawe kwa sababu amefanya uchawi na kuwapotosha Israel kutoka katika imani. Ingawa simulizi hii ina mtazamo wa uhasama, inatoa ushahidi wa kihistoria kuhusu kuuawa kwa Yesu. Lakini pia kuna mwandishi mwingine anaitwa Lucian wa Samosata. Huyu ni mwandishi wa tashtiti na wa Kigiriki katika karne ya pili, na aliwadhihaki Wakristo na mwasisi wao ambaye anamwelezea kuwa alisulubiwa Palestina. Lucian aliandika, Wakristo unawajua wanamwabudu mtu hadi leo, mtu mashuhuri aliyewaletea desturi zao mpya na alisulubiwa kwa sababu hiyo. Na mwandishi mwingine kabisa anaitwa Mara Balserapion. Huyu mwanafalsafa wa Kistoic mwaka 73 baada ya Kristo aliandika barua akisema, ni faida gani Wayahudi walipata kwa kumuua mfalme wao mwenye hekima? Mara tu baada ya hayo ufalme wao ulikomeshwa. Rejea hii kuhusu matokeo waliokumbana nayo Wayahudi baada ya kumuua Yesu Kristo. Na mwandishi wa mwisho kabisa anaitwa Thales. Alikuwa mwanahistoria wa awali miaka ya 50 BK, ambaye kazi yake zilinukuliwa na wanahistoria waliokuja baadaye kama Julius Africanus. Thales alijaribu kueleza giza lililotokea wakati wa kusulubiwa kwa Yesu kama kupatwa kwa jua. Na huyu Thales anasema katika kitabu chake cha tatu cha kihistoria, aliandika Thales katika kitabu chake cha tatu cha kihistoria anaelezea giza hili kama kupatwa kwa jua kwa njia isiyoleta mantiki kama inavyoonekana kwangu.
Maelezo mengi yameelezwa na wanahistoria, hao ni wachache tu ambao nimewaeleza, lakini kuna maelezo mengi ambayo yameelezwa na wanahistoria wakieleza juu ya ukweli juu ya maisha ya Yesu Kristo na juu ya kwamba Yesu Kristo maisha yake yalikuwa na mguso mkubwa kwa wanadamu wote ambao waliweza kumsikiliza. Na kuna mwandishi mmoja ambaye anaitwa Alvin Plantinga. Huyu aliwahi kusema onyesho hili la ajabu la maisha ya Yesu si tu kisa kikubwa kilichowahi kusimuliwa, lakini ni kisa kikubwa ambacho kingeweza kusimuliwa, na tuna kisa kikubwa ambacho kinapaswa kuendelea kusimuliwa. Huyu ni mwandishi. Na Yesu alieleza ya kwamba watu wengi wamekuwa wakipinga juu ya yeye na uwepo wake, lakini pia wamepinga juu ya maisha yake na vitu kama hivyo. Lakini katika kitabu cha Luka 10 fungu la 24 Yesu alisema ya kwamba kama tungejua, kwa kuwa nawaambia kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Na hivi ndivyo ilivyo. Maana yake alichokuwa anakisema Yesu ni kwamba kama wangekuwa wale watu wa zamani waliotamani kuona huo unabii ukitimia, kwa kweli wangefurahia kuona hayo yote yakitimia. Na kwa kweli katika bustani ya Edeni tunaona baada ya dhambi kufanyika, ilitokea uthibitisho wa wokovu au wa tumaini, kwa sababu baada ya dhambi kutokea, Adam na Hawa walikuwa wamekata tamaa kabisa, wakijua kwamba ndio imekwisha hapo. Lakini Mungu akaeleza juu ya nafasi nyingine tena ya kuokolewa, akisema ya kwamba uzao wa mwanamke utapigana na uzao wa nyoka nao utashinda. Hili lilikuwa ni jambo la furaha kabisa, likionyesha kwamba kuna tumaini kubwa. Lakini udhihirisho huu wa unabii juu ya Yesu, juu ya ujio wa Yesu na juu ya Yesu kufanya wokovu kwa ulimwengu ulionekana pia kwa watu kadha wa kadha. Mfano Ibrahim. Ibrahim alipokuwa anaenda kumuua Isaka, yani kumtoa sadaka Isaka kama alivyokuwa ameagizwa na Mungu. Mungu alimtuma malaika na akamwambia asimuue Isaka, bali amchukue mwana kondoo amchinje badala ya Isaka. Huu ulikuwa ni udhihirisho wa kile ambacho kingetokea katika msalaba, ya kwamba Yesu alitakiwa afe, na kwa kufa kwake na kuangikwa kwake msalabani wanadamu wote wangepona kutokana na kifo chake na kumwagwa kwake, kumwagwa kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini haikuishia hapo. Yakobo pia aliona ngazi. Alipokuwa anakimbia aliona ngazi kubwa ikishuka kutoka mbinguni, na akaona malaika wakipanda na kushuka. Huu ulikuwa ni uthibitisho wa kwamba kuna daraja ambalo litakuja kuwekwa, na ambaye ataweka ni Yesu Kristo, ambaye ataweka daraja kati ya Mungu na mwanadamu. Na Yesu alilithibitisha hili katika kitabu cha Yohana 1 fungu la 51. Lakini pia haikuishia hapa. Musa pia aliona ishara hii na aliona pale jangwani ambapo alitengeneza nyoka wa shaba na akaiweka katika mti. Wale ambao hawakuamua kuitazama ile nyoka walikufa, lakini wale ambao waliamua kuitazama walipona. Na huu ulikuwa ni uthibitisho ya kwamba wowote watakao mtazama Yesu Kristo na kukitazama kifo cha Yesu Kristo kama msaada ambao umetolewa kwa ajili ya kupona kwa wanadamu watapona. Lakini wale ambao watadharau na kutokuchukulia maanani kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, basi watapotea. Wana wa Israeli pia waliona huu utabiri au huu unabii juu ya Yesu Kristo na kufa pale msalabani kwa kupitia wanakondoo mbalimbali ambao walikuwa wakichinjwa katika hekalu. Damu ilipokuwa inamwagika ilidhihirisha wazi wazi ya kwamba siku moja damu itamwagika ambayo itakuwa ni damu ambayo itakuwa imebeba msamaha kwa ajili ya wanadamu wote.
Na hakutakuwa na damu yoyote ya mafahali wala ya makondoo ambayo itakuwa na thamani kuizidi damu ya Yesu Kristo ambayo itamwagika pale msalabani. Leo hii tunaishi katika utimilifu wa unabii huu na tuna kisa kamili cha Yesu Kristo juu ya kuja kwake mara ya kwanza, juu ya kifo chake na juu ya kufufuka kwake. Na ufufuo wake ni udhihirisho kwetu leo ya kwamba tuna uzima wa milele. Kama tutaamua kumwamini yeye na kuichukua kafara yake kama kitu cha msingi sana katika maisha yetu, tutakuwa tumejiweka katika sehemu salama ya kuokolewa na kuwa na uzima wa milele. Hii ndiyo inapaswa kuwa shauku kwa mataifa yote na kwa kila mmoja ambaye anasikia hili neno kupitia watumishi wake, lakini kupitia vitabu vilivyoandikwa katika kitabu kikubwa cha Biblia, ya kwamba kama tutamwamini Yesu Kristo tutakuwa na uzima wa milele. Utume tulio nao leo ni kuwafanya watu wengine waweze kumjua huyu Yesu Kristo ambaye tumekuwa tukimsema na kumweleza kwa muda mrefu. Kila mmoja anatakiwa kuwaeleza watu wengine waweze kumfahamu Yesu kupitia neno hili ambalo Yesu amelitoa kwetu. Lakini si kwa maneno tu, bali matendo yetu pia yanatakiwa kuwa udhihirisho wa tabia ya Yesu Kristo kwa watu wengine. Kama ambavyo Yesu aliishi, kama ambavyo maisha yake ni udhihirisho tosha wa namna ambavyo kila mwanadamu anatakiwa kuishi, tunatakiwa tufuate hivyo na tuishi hivyo ili watu wengine waweze kumwona Mungu kupitia maisha yetu. Yesu anatueleza ya kwamba yeye ndiye njia ya uzima, na kila mtu atakayemuinua yeye katika maisha yake basi atakuwa na uzima huo, na kila mtu atakayefuata hiyo njia ya Yesu Kristo basi atakuwa na uzima wa milele. Wewe leo unaweza ukaamua kuichagua hiyo njia, na unaweza ukaamua kumchagua Yesu Kristo na kumuinua kama vile ambavyo Musa alimuinua Yesu Kristo jangwani. Wewe pia ukamuinua Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa kufanya hivyo utaona badiliko kubwa katika maisha yako, na hakika utakuwa unauharakisha ujio wa Yesu Kristo maishani mwetu. Sasa mambo ya mwisho ambayo nahitaji ukumbuke, hata kama utasahau mambo yote ambayo nimeyasema, mambo haya machache ambayo natamani uyakumbuke. Jambo la kwanza, tofauti na mtu mwingine yeyote katika historia, Yesu anatangaza ya kuwa yeye ndiye ukweli. Jambo la pili, maelezo mengi ya maisha ya Yesu yaliandikwa kwa unabii karne nyingi kabla ya kuzaliwa kwake, jambo linalomfanya Yesu kuwa wa kipekee sana. Na jambo la mwisho kabisa ni kwamba hata waandishi wasio wa Kristo wa nyakati za Agano Jipya walithibitisha maisha na kifo cha Yesu pamoja na kujitoa kwa wafuasi wake. Haya ni maneno kadhaa au point kadhaa ambazo natamani uondoke nazo katika somo hili la juma hili. Na ninaamini kama umelizingatia hili somo na ukaamua kulitumia katika maisha yako ya kila siku, hakika utafanana na Yesu Kristo na wewe utakuwa chachu tosha kwa watu wengine ulimwenguni. Huu ndio mwisho wa somo letu, na ninaamini kama umebarikiwa na hili somo, basi hautasahau kusubscribe, lakini kulike, lakini pia kucomment na kusema kitu chochote ambacho kimekugusa katika somo hili, lakini pia kushiriki na watu wengine. Tunapofunga hili somo, basi tupate ombi. Baba, tunashukuru sana kwa kuwa umetuonyesha ukuu na juu ya namna ambavyo unabii umekueleza wewe kinaganaga. Lakini tumejifunza pia ambavyo hata watu wasio wa Kristo wamekueleza wewe na namna gani ujio wako wewe na maisha yako wewe yalikuwa ni kweli na kweli tosha. Tumejifunza zaidi ya kwamba lazima tuige namna wewe ulivyoishi ili tuweze kuumiliki umilele. Na mwisho kabisa tumejifunza ya kwamba tabia yetu lazima iwe chachu kwa watu wengine. Kwa kutazama wewe, sisi maisha yetu yabadilike na baadaye watu wengine waweze kukufahamu wewe. Tusaidie tuwe hivyo, tusaidie tufanye hivyo, tusaidie tubadilishe maisha yetu yaweze kufanana na wewe. Tunaamini utatuongoza na utakuwa pamoja nasi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Asante.